Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameitaka jamii kuwa mstari wa mbele kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto nchini. Viongozi wa Ulaya wameonyesha kumuunga mkono Rais Volodymyr Zelensky baada ya majibizano na Rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House. Katika michezo, serikali kuanza ujenzi wa uwanja wa michezo na burudani Arena katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam.
Naam, hujambo na habari za wakati mtazamaji, nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima leo ambapo utakuwa nami Lulu Ali. Karibu tu sote na tukianzia huko mkoani Mara, makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekemea vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto huku akitaka jamii kwa mstari wa mbele kukemea vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikiathiri na kurudisha nyuma jitihada za serikali za kupambana na ukatili. Musa Makali anaripoti kutoka huko Mara.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiwakilishwa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi katika harambee ya kanisa la Anglican Diocese ya Rorya kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya dayosisi hiyo.
Waacheni watoto wa kike waende shule.
Daktari Mpango katika hotuba yake iliyosomwa na mkuu wa mkoa wa Mara amesema licha ya serikali kuweka nguvu kubwa katika kutokomeza vitendo hivyo, lakini bado jamii haina mabadiliko chanya katika vitendo hivyo, ambapo katika harambee hiyo makamu wa rais amechangia kiasi cha shilingi milioni 10.
Ambao unaambatana na mila potofu zikiwemo zile za ukeketaji. Jamii nyingi za wafugaji huathiriwa na mila hiyo. Tupige vita imani hiyo potofu. Tuhakikishe basi mtoto wa kike naye anathaminiwa na kupata haki zake katika jamii kama ilivyo kwa watoto wa kiume.
Suala la mashirikiano kati ya taasisi za dini na serikali nalo likagusiwa, huku mkuu wa wilaya Rorya akawakumbusha wazazi ambao watoto wao hawajaanza masomo.
Serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa madhehebu ya dini katika kuwalea waumini kwenye maadili mema na kusaidia kujenga taifa lenye raia wenye hofu ya Mungu.
Bado wanafunzi wachache wa form 1 hawajaenda shule. Tumeshaanza operation kwenye maeneo mengine. Tunakamata wazazi, tunaweka kituo cha polisi, dhamana yako mtoto aende shule.
Kisha huka ujumbe wa kanisa la Anglican Diocese ya Rorya kwa serikali.
Naomba tunaohitaji huduma mbalimbali serikalini, hasa kupata vibali mbalimbali vya kuanzisha taasisi za elimu, afya na kadhalika, tuhudumiwe kwa muda mwafaka na kwa wakati stahiki.
Zaidi ya shilingi milioni 73 zimepatikana katika harambee hiyo, huku mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi katika kumuunga mkono makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akichangia mifuko ya saruji 300. Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Musa Makali kutoka huko mkoani Mara. Mtazamaji, tuangazie huko Washington, Marekani, ambapo viongozi wa Ulaya, Amerika Kaskazini na Australia wameonyesha uungaji wao kwa Ukraine baada ya majibizano makali baina ya Rais Donald Trump wa Marekani na Rais Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amempongeza Zelensky kwa kusimama imara kutetea heshima ya nchi yake. Kadhalika nchini Ujerumani, mwanasiasa anayetazamiwa kuwa kansela ajaye Friedrich Merz na kansela wa sasa Olaf Scholz wamesema wanaiunga mkono Ukraine. Japokuwa Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, ambaye mwanzoni mwa wiki hii alikuwa pia Washington kukutana na Trump, amesema ni Ukraine ndiyo iliyovamiwa na si kinyume chake, huku mataifa mengine kama Australia, Uholanzi, Canada, Uhispania yamesema yataendelea kusimama na Ukraine. Moja ya mjadala mkubwa kwa sasa ni namna Zelensky na Trump walivyorushiana maneno hadharani, tukio lililotafsiriwa kuwa mkutano wa kudhalilishana kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na mgeni wake Rais Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House, malumbano ambayo yameushangaza ulimwengu.
Mazungumzo ya jana kati ya Trump na Zelensky yaliyotakiwa kujadili masuala ya usitishaji mapigano na utiaji saini makubaliano ya madini yalivunjika baada ya Zelensky kusisitiza kuwapo kwa hakikisho la usalama kabla ya makubaliano yoyote na Urusi. Trump alionya kwamba Ukraine haiwezi kukabiliana na Urusi bila msaada wa Marekani, akidai kwamba Rais Vladimir Putin wa Urusi yuko tayari kwa mkataba wa amani. Mara baada ya kutoka nje na kuzungumza na kituo cha Fox News, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema bado kuna uwezekano wa kurekebisha uhusiano wake na Marekani baada ya majibizano makali na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House. Hata hivyo, Zelensky amekataa kuomba msamaha akisema hadhani kuwa alifanya kosa lolote. Apasia Ringo, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, turejee hapa nyumbani, tuelekee huko mkoani Mwanza ambapo katika kukwamua kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, serikali mkoani Mwanza imetoa mkopo wa zaidi ya shilingi bilioni 1.13 kwa vikundi zaidi. Henry Kavirondo anatujuza zaidi.
Wapo waliofanya vizuri tunapongeza, lakini wale waliotukwamisha kwa kweli, mimi nasema Mungu awalaani.
Ni kauli ya kijana Jackson Tarunga baada ya kikundi chake kupata mkopo wa asilimia 10 ya makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, ukihusisha vikundi 60, wanawake wakiwa 39, vijana 17 na watu wenye ulemavu 4.
Kwa sababu haiwezekani serikali inakaa na kufikiria iwasaidie vijana, wamama na walemavu, lakini nyie mliofikiriwa kusaidiwa mnafanya ndivyo sivyo. Umepewa, una maisha magumu, unapewa hela ukajikwamue katika maisha yako, ukasaidie ndugu zako, wazazi wako, wadogo zako. Lakini wewe unachoenda kukifanya ni kujipongeza, kitu ambacho hakina manufaa kabisa kwenye taifa letu. Matokeo yake tunakuwa na vijana wa hovyo.
Wamama, ninachowaomba, tumependelewa. Wewe ni nani katika watu 60? Onesha mfano ili vikundi vitakavyokuja viige mfano sisi tuliotangulia. Tunaomba turejeshe vizuri, sio tukitoka hapa nikajipongeze siku nyingi mno nimeandika. Hapana, jipongeze kwenye biashara yako.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Umi Wayayu amesema vikundi hivyo vimekuwa na sifa ya kupata mkopo baada ya kufanyika mchujo wa vikundi 216 vilivyowasilisha maombi hayo.
Lakini tuwe waadilifu na waaminifu kwenye kurudisha haya marejesho ili ituwezeshe na wale wengine ambao hawajapata safari hii waweze kupata. Kwa hiyo niwaombe sana watakaopata mikopo leo tukalizingatie hili, na pindi tutakapokuwa tunafanya ufuatiliaji basi tusifunge zile ofisi zetu au zile shughuli zetu tukasema tunawakimbia tena halmashauri. Kama ambavyo tunafurahi leo hapa, basi tuwe wepesi kufanya marejesho.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala katika utoaji wa mikopo, katibu tawala wa wilaya hiyo Wakili Mariam Msengi amevitaka vikundi hivyo kuelekeza fedha hizo kwenye miradi iliyoainishwa katika mchanganuo ili mikopo hiyo iweze kuwa na tija.
Fedha hizi tukazitumie kama zilivyokusudia. Furaha au rai ya serikali natamani kuona fedha hizi zinatuinua kiuchumi. Hilo ndio azimio la kwanza, kwamba tunapozipata na baadaye inafikia hatua ya kuzirejesha, unakuwa umeondoka kwenye ile hali ambayo isilikukuta hapo mwanzo. Fedha hizi zitumike kuboresha hali zetu za kiuchumi. Kina mama, mimi nafahamu kina mama ni jeshi kubwa.
Vikundi vilivyopatiwa mikopo hiyo vimepata mafunzo ya awali kabla ya kupata mikopo, na kwamba hatua inayofuata itakuwa ni kuvipatia mafunzo mengine baada ya kupatiwa mkopo ili kuviongezea uelewa katika uendeshaji na usimamizi wa miradi. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Henry Kavirondo na hii ni Channel 10 Plus.
Naam, shukran sana Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee huko Singida. Mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amewataka wafanyabiashara kuacha tabia kupandisha bei za vyakula kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma kwa Wakristo. Kutoka Singida, Refuru Kinala ametuandaa taarifa ifuatayo.
Kumekuwa na kasumba ya wafanyabiashara wa vyakula kupandisha bei za vyakula hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kukiuka utaratibu wa siku zote. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego akatoa rai kwa wafanyabiashara kuacha kupandisha bei katika mfungo huu wa Ramadhani.
Mwaka huu tunapata bahati ya kuwa na mifungo miwili kwa wakati mmoja. Tunaanza kama siku 4 Ramadhani, alafu wenzetu wanaofunga Kwaresma watatujoin.
Kwa hiyo hii ni ibada, na kama ibada kila binadamu aliyo hai anajua yupo Mungu na kila mtu anatakiwa afanye ibada. Kwa hiyo hata ile kumhudumia aliyefunga pia ni ibada. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara, mwaka huu sio wa mavuno, nani, kipindi hiki sio kipindi cha mavuno, ni kipindi cha sadaka. Kwa hiyo wewe unapoenda tofauti, unaanza kupandisha bidhaa kinyume na utaratibu, unakosa hata baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama serikali tutahakikisha wadau tunakaa nao na kuhakikisha kwamba bei zinabaki zile bei za kawaida tulizozizoea.
Kwa upande wake, Shehe wa mkoa wa Singida Isa Nasoro Isa akawataka wafanyabiashara kufanya kazi yao kwa uadilifu.
Tusione kwamba mwezi wa Ramadhani umefika ndio kimbilio la kupata mapato yetu kiuchumi. Tukumbuke kwamba ndani ya mwezi huu kuna mayatima wanafunga, kuna maskini wanafunga, kuna wajane wanafunga. Unapopandisha bei ya vyakula, maana yake wewe unatangaza vita na Mwenyezi Mungu, huwakomoi hawa wanyonge ambao wao Mungu ndo alotaka wawe na hiyo hali, na wewe Mungu ndo alotaka kuwa na hiyo hali.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Singida nao wakatoa maoni yao kwa wafanyabiashara katika mfungo huu wa Ramadhani.
Lakini pia maoni yangu kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wanakasumba katika huu mwezi, aidha kupandisha bei ya bidhaa, uso wangu kwao wafanye tahfifu katika hilo, kwani haiwi sawa kupandisha bei za bidhaa, kwani mwezi huu ni mwezi wa machumo. Kwa hiyo waendelee tu na bei zao zile zile ili kufanya tahfifu kwa wafungaji.
Mwezi wa toba ambao sasa Waislamu wana mfungo, Wakristo wana mfungo, wafanyabiashara wasitumie nafasi hii ya hii mifungo miwili mfululizo kama fursa ya kibiashara. Wasiwakomeshe hawa watu kwa sababu hawa watu wapo kwenye ibada.
Kutoka mkoani Singida, Rafuru Kinala.
Tukiangazia huko Handeni mkoani Tanga, zaidi ya wanawake 900 ambao ni wajasiriamali wilayani Handeni mkoani Tanga wamenufaika na mkopo usiokuwa na riba unaotolewa na taasisi ya dini ya Kiislamu ijulikanayo kwa jina la Wipas Foundation kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali za kuwainua wananchi kiuchumi. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anatujuza zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi mikopo hiyo kwa vikundi vya wanawake wilayani hapa, mratibu wa taasisi ya Wipas mkoa wa Tanga Habibu Mbota amesema
taasisi ya Wipas imeona maelekezo, mapendekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya utoaji wa mikopo isiyokuwa na riba. Lakini kipindi wa Tanzania wakiwa wanasubiri mikopo inayotokana na pato la ndani katika halmashauri zetu, tumeweza kupata taasisi yetu hii ya Kiislamu ya Wipas inaendelea kutoa mikopo hii isiyokuwa na riba, lakini hususan haswa kwa wanawake ambao wameamua kujishughulisha kuwa wanawake wajasiriamali.
Aidha, mratibu huyo amewataka wanawake hao kuzingatia matumizi bora ya fedha hizo na kuhakikisha wanarejesha mikopo yao kwa wakati, huku baadhi ya wanawake wakieleza namna wanavyoendelea kunufaika na mikopo hiyo ambayo mpaka sasa imeshatolewa kwa awamu 5.
Kama wewe umezichukua fedha hazija kufanikisha, kuna wenzako wamefanikiwa. Uongo kweli? Kwa hiyo ili usikwamishe wengine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenipa message Wakili Msomi Albert Msando kwamba yeyote ambaye ataficha fedha hizi basi mkono wa dola utamfikia popote pale alipo.
Hii ni awamu yetu ya 5 tangu tuanze kukopa mikopo hii. Mikopo hii kwa kweli wakina mama inatufaidisha kwa sababu haina riba. Tumeachana na ile mikopo ya nyonya damu wanayoitwa na majina mengi, tumeachana nayo. Kwa hiyo tunategemea huu mkopo wa Wipas kwa sababu unatukomboa.
Hela hii ukiangalia imetukomboa sana wakina mama. Kuna mkopo huu wa kausha damu ambao unakopa laki kila siku apeleke 4,000. Sisi tunapewa mkopo huu, ukipewa tarehe hii mpaka mwezi mwingine ndio unarejesha. Jamani, hivyo kwa nini usiitafute hiyo hela ukaipeleka hela ya watu?
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Ernest Mbezi kutoka huko Handeni mkoani Tanga. Tukiwa tunaendelea kutazama taarifa yetu ya habari, tuelekee huko DR Congo ambako watu 23 wameuawa na wengine 20 kuchukuliwa mateka kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wanaojinasibisha na kundi liitwalo Dola la Kiislamu. Tupate taarifa kamili.
Vyanzo vya habari kwenye eneo hilo vimeliambia shirika moja la habari kwamba Waasi wa kundi la ADF walivamia jimbo la Ituri linalopakana na Uganda na kufanya uhalifu huo. Idadi hiyo imethibitishwa na makundi ya haki za binadamu yaliyosema wengi waliouawa na kuchukuliwa mateka ni wakulima waliokuwa mashambani. Mratibu wa asasi za kijamii katika eneo la Mombasa, Josephine Paluku, amesema idadi hiyo ni ya awali wakati wakikusanya taarifa zaidi za walioathirika na mkasa huo, akiongeza kuwa mmoja wa waliochukuliwa mateka ni mtoto wa kiume wa chifu wa eneo hilo. Kundi la ADF linaloundwa na waasi kutoka Uganda limekuwa likiendesha shughuli zake kaskazini mashariki mwa Kongo tangu katikati mwa miaka 1990. Maelfu ya raia wameuawa kutokana na uasi huo licha ya kutumwa wanajeshi wa Uganda kupambana na kundi hilo. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Esther Mtebe kwa ripoti hiyo. Huko mkoani Mtwara, jamii imeombwa kuwathamini na kuwasaidia wazee kwenye gharama za matibabu pindi wanapougua ili kuendeleza kuenzi na kutumia maarifa yao katika utatuzi wa shida mbalimbali katika jamii. Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ni tabasamu linalofurahisha ukimwona,
Basi
lakini siri ya mtungi haijuwaye kata.
hata mimi sina hata mtoto mmoja, sina mtoto wa kunichukua kuja huku.
Fikiria miaka 30 unaumwa na huna uwezo wa kugharamia matibabu.
Mimi nimeanza kuumwa kwa muda miaka mingi, mpaka sasa hivi karibu miaka 30 na kitu naumwa. Na mashida yangu ni aina mbalimbali. Lakini kila ninapokwenda hospitali mara nyingi huwa na bahati kubahatika kupata cheti kikamilifu, na wakati huo ukienda kwenye dirisha wewe utashtukia tu unaambiwa kwamba tayari bwana nenda. Ukienda dirishani kwenye dawa huko kwamba hapa dawa hakuna.
Hawa ni baadhi ya wazee mkoani Mtwara. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Mtwara inashika nafasi ya pili kwa kuwa na idadi kubwa ya wazee nchini. Takribani wazee 104,036 wapo mkoani Mtwara. Changamoto kubwa kwa wazee hawa ni uwezo wa kugharamia matibabu.
Gharama za dawa mimi siwezi kuzimudu kwa sababu sina uwezo wa kuzipata zile gharama wanazotaka wao. Utasikia unasukumwa tu, haupati dawa za maana. Utasikia dawa hizi walizokuandikia hazipo, naenda kanunue dukani.
Kutokana na changamoto hiyo, taasisi ya Joel Nanauka inawasaidia wazee 204 kupata bima ya afya zitakazowasaidia kupata matibabu.
Kwa hiyo hili sio kundi dogo, ni kundi linalohitaji kuangaliwa kwa jicho la tofauti na ni kundi ambalo linahitaji kusaidiwa. Na wazee hawa wamelitumikia hili taifa kwenye mambo mbalimbali tu. Wapo hapa ni wastaafu wa serikali, wako ambao walikuwa wanafanya shughuli zao binafsi, wako wengine ni wakulima, lakini kwa ujumla wake kila kunapokuwa na jambo lolote linalotakiwa kufanyika, basi wazee wanahusika. Sisi kama taasisi tuligundua kwamba hawa wazee huwa wanatumika tu pale wanapohitajika, alafu wanaachwa.
Tabasamu linabaki kwa wazee, uhakika kupata matibabu wakati wowote wanao sasa. Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima.
Na mtazamaji, serikali imeanza kutoa elimu ya umuhimu wa uhifadhi wa wanyamapori kwa wanafunzi wa shule za msingi huku ikianzisha vilabu katika shule za msingi vilivyopewa jina la Mali Hai Club. Tupate taarifa kamili.
Hatua hiyo ya serikali imetangazwa hapa jijini Dodoma na maafisa wa wanyamapori kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori, yaani TAWA, ambapo waliendesha pia zoezi la kupanda miti katika shule za msingi.
Na kazi ya Mali Hii Hai Club ni kwa ajili ya kuweza kutoa mafundisho kwa wanafunzi ili kusudi waweze kujua kwanza kuwaelewa wanyamapori, lakini vile kujua mbinu mbalimbali za kuweza kuhifadhi wanyamapori, lakini vile na kufahamu faida za wanyamapori pale wanapojihusisha na shughuli za uhifadhi.
Wanyamapori hawaishi, tukiongelea wanyama wale kama viumbe hai, hawawezi kuishi bila uwepo wa mimea. Mimea ni vyakula, mimea ni makazi, lakini mimea ni viumbe ambavyo vinasimamia pia hali ya hewa. Ndio maana tumeweka malengo ya kupanda miti.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wa shule zilizotembelewa na maafisa wa wanyamapori, ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya wanyamapori duniani, wameshukuru kwa ufahamu waliopata kuhusu umuhimu wa uhifadhi kwa faida ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Katika shule yetu tumepanda miti ambayo tumepanda jumla ya miti 500 na miti hiyo tumeipanda na tutaisimamia vizuri, tunaahidi tutaisimamia vizuri na iwe ni chachu kwa maendeleo ya taifa letu.
Kutokana na elimu tuliopewa, wanafunzi tunajifunza faida za wanyamapori. Mfano, kwa taifa letu wanyamapori wanatupatia fedha za kigeni, wanatuletea watalii.
Miti ina faida nyingi pamoja na hifadhi za wanyamapori. Mfano, hifadhi za wanyamapori inasaidia kukuza sekta ya utalii kwa sababu wanyama sio wanyama wote wapo kila sehemu. Wanyama wengine unakuta hapo Tanzania peke yake, na tusipotunza hiyo misitu wanyama hawataweza kuishi humo.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Na mtazamaji, taarifa yake hiyo Kuringe Mongi kutoka huko mkoani Dodoma ndio inatupeleka moja kwa moja kwenda kuangazia katika upande wa michezo na burudani. Endelea kutazama Channel Plus. Mimi ni Lulu Ali, baki nasi. Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kubaki nasi, na sasa tuangazie katika upande wa michezo na burudani, tukiangazia hapa jijini Dar es Salaam ambapo msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson amesema serikali inaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa uwanja wa michezo na burudani Arena katika eneo la Kawe, Dar es Salaam.
Arena inakuja na ndugu zangu wasanii na wote ambao tutatumia arena, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hili jambo lilikuwa linamuumiza kichwa sana. Tumekuwa na huu mradi, tumefanya usanifu muda mrefu na tutajenga pale Kawe. Pale Kawe ndio tutajenga arena. Eneo lilishaandaliwa, lipo tayari, linatusubiri sisi. Tulikuwa tunaangalia tunajenga kwa kutumia fedha kutoka wapi kwa muda mrefu. Kila tukitega mtego huu unakwenda hivi, kila tukitega huku unakwenda hivi. Lakini hatimaye Mheshimiwa Rais amepata fedha. Alifanya ziara Korea, tumepata mkopo sisi kama nchi, mkopo wa masharti nafuu, mkopo nafuu karibu na bure wa dola bilioni 2.5. Katika zile Mheshimiwa Rais hakutaka mjadala na mtu yeyote, ameamua kukata shilingi bilioni 450 kwa ajili ya kuzileta Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tujenge kwanza arena, lakini pili kijiji cha filamu tutakijenga kule Kwara. Hivi ninavyozungumza michakato mbalimbali inaendelea. Fedha hizi zitakapotoka serikali ya Korea zikaja kwetu, tutaanza kazi ya ujenzi wa arena pale Kawe.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, na sasa tuelekee katika anga za kimataifa ambapo mwanamichezo wetu anatujuza zaidi.
Mmoja wa wamiliki wa vilabu vya michezo vya Manchester United inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uingereza EPL na klabu ya soka ya Nice inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ufaransa Ligue 1 na timu ya Mercedes katika mbio za magari za Formula 1 maarufu kama Langalanga, Sir Jim Ratcliffe ameahidi kushirikiana na serikali ya Tanzania kuendeleza uhifadhi na kutangaza utalii ili kuhakikisha Tanzania inazidi kunufaika na rasilimali ilizonazo. Sir Ratcliffe ambaye pia ni mwenyekiti wa makampuni ya mafuta na gesi ya Ineos ameyasema hayo kwenye ofisi zake ndogo za mjini Monaco, Ufaransa, alipokutana na Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na ujumbe wake. Sir Ratcliffe ambaye ni muumini mkubwa wa masuala ya uhifadhi duniani, akiwa anamiliki taasisi yake ya Six Rivers Africa inayosaidia miundombinu, tafiti na uendelezaji wa uhifadhi na utalii hasa katika maeneo ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Katika mazungumzo hayo, Dr. Abbas pamoja na kuwasilisha kwa Sir Ratcliffe ujumbe maalum wa serikali, alimuomba kutumia ushawishi wake wa kuwa na hisa katika klabu na timu mashuhuri za michezo duniani kutangaza utalii, jambo ambalo amelifurahia na kuahidi kulifanyia kazi. Mimi ni Juma Mohamed na hii ni Channel 10 Michezo.
Naam, shukrani sana Juma Muhammad kwa taarifa hii. Mtazamaji, tukielekea katika upande wa burudani huko kisiwani Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar inafanya kila juhudi kuhakikisha inaongeza idadi ya watalii kutoka barani Asia.
Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza na waigizaji na watengenezaji wa filamu kutoka India waliofika Ikulu kuonana naye. Ameeleza kuwa Zanzibar iko tayari kushirikiana na India kutangaza vivutio vya utalii nchini humo na kuwataka kuwa mabalozi wazuri watakapokuwa nchini kwao. Dr. Mwinyi amesema uzoefu na umahiri wa waigizaji na watengenezaji wa filamu wa India ni fursa muhimu inayoweza kutumika kuitangaza Zanzibar ili kuongeza watalii kutoka India. Naye mkuu wa timu hiyo ya uigizaji kutoka taasisi ya Jio Creative Labs, Aditya Bhatt, amesema ziara yao imefungua fursa za ushirikiano na wako tayari kuvitangaza vivutio vya utalii vya Zanzibar nchini India kupitia fani zao. Na nikihitimisha na usiku wa burudani ambapo katika shindano la kusaka vipaji vya muziki hapa nchini maarufu BSS, usiku wa kuamkia leo, raia wa Kongo Moses Luka ameweza kuibuka mshindi wa shindano la Bongo Star Search mwaka 2025 ambalo fainali yake imefanyika jijini Dar es Salaam. Mshindi Moses ambaye anatokea eneo la Goma nchini Kongo ndiye mshindi wa msimu wa 15 shindano hilo ambapo amezawadiwa shilingi milioni 20 za Kitanzania. Baada ya kupatikana kwa mshindi huyu, jaji mkuu wa BSS Madam Rita hakusita kueleza furaha yake ya kuona kufanikiwa kwa mashindano hayo kwa misimu 15 mfululizo, huku akionyesha kuguswa na kauli ya star Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye ametangaza nia ya kuwasili katika lebo ya WCB, mshindi wa kwanza na wa pili wa mashindano hayo, kama ambavyo alieleza Diamond Platnumz.
Kiukweli kusema kwa Mwenyezi Mungu, wale wale ambao nimeona nilikuwa natamani kwa sana ndio hao wawili.
Na mtazamaji, na mashindano hayo msimu huu 15 yalihusisha nchi za Afrika Mashariki ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, DR Congo, Rwanda na Burundi. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika habari ya kutwa nzima leo. Ulikuwa nami Lulu Ali, niweze kukushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutazama Channel Plus na kuchagua kama kituo chako bora kabisa. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share bila kusahau na kucomment. Kwa wakati mwingine, uwe na usiku mwema.